Tukiwa katika maandalizi haya ya mkutano wetu mkubwa, nataka nikualike rasmi Jumapili hii tutakuwa na mkurugenzi wa mkutano mkubwa ambao unaenda kufanyika, anatokea nchini Zimbabwe, anaingia tayari kwa ajili ya kuja kuhakikisha kila kitu iko sawa, lakini Jumapili hii atatuhudumia ndani ya kanisa la House of Prayer Center na Mungu ataonekana. Tuko Tabata Barakuda, nyuma ya kota la sigara. Usipange kukosa na Yesu atainuliwa. Amen. Amen. Shalom. Mungu akubariki na baraka za Mungu ziwe juu ya maisha yako. Naitwa Apostle PKE. Nataka nikuambie kwamba tutakuwa na mkutano mkubwa sana, mkutano mkubwa sana ambaye mkutano ulibidi ufanyike kwenye viwanja vya House of Prayer Center, lakini kutokana na ukubwa wa mkutano tukaona tuhamishe mkutano kwenye viwanja vikubwa. Mkutano utakuwa kwenye viwanja vikubwa sana hapa Tabata. Bishop Abel Dio, huyo ni mtu wa ma conference mbalimbali akifundisha habari ya financial independence, jinsi ya mtu anaweza kujitegemea kiuchumi bila kutegemea mapato mengine au kutegemea sadaka au kutegemea nini. Unaweza kutegemea mapato yako, lakini pia ni Mungu anamtumia kwa ishara na miujiza mikubwa sana na uweza mkubwa wa Bwana. Nataka nikualike na usikose katika mkutano. Ni mwezi wa 7 tarehe 29 hadi tarehe 1 mwezi wa 8. Tunza hiyo tarehe na Yesu ainuliwe. Tutakuwa pia na kongamano wachungaji. Amen.